مرحبا يا شهر رمضان.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni dukani kwetu Royal Perfume and Cosmetics Shop, ambapo utajipatia bidhaa zetu original za brandi mbalimbali kama Five Star, Rasasi, Al Rehab, Lattafa, zikiwa ni perfumes, body spray, air freshener, body splash na nyingine nyingi. Na katika kipindi cha mwezi huu mtukufu wa Ramadhan kutakuwa na ofa mbalimbali katika bidhaa zetu zote. Duka letu hili linapatikana Mkunazini karibu na msikiti Barza, opposite na Chavda. Kwa mawasiliano zaidi wasiliana nasi kwa namba 0658427994. Tunawatakia Ramadhan Karim.
محكم كتابه التنزيل: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. وقال المصطفى الكريم صلى الله عليه وسلم: اتق الله حيثما كنت وأتبع السيئة الحسنة تمحها وخالق الناس بخلق حسن. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. Mama zangu watukufu na wengine ndugu zangu, japo mmoja wawili, tumekutana tena katika mwaka huu. Mwaka jana sina uhakika kama nilikuja, maana nishaanza kuwa mtu mzima na mimi kidogo kidogo. Lakini miaka miwili mitatu tumekutana. Tufahamu kwamba siku zinakwenda na kila siku zikenda umri wetu unapungua. Wale waliokuwa vijana sasa hivi wengine washaanza kubadilika, maana umri unafanya nini? Unakwenda. Ya ibna Adam, ma min yawmin jadidin illa yunadaka wa yaqulu ya ibna Adam inni khalqun jadid wa ala amalika shahidun faghtanim minni fa inni la a'udu ila yawmiddin. Ma min yawmin jadidin tala'at fihi ash-shams, hakuna siku yoyote mpya inayochomozewa na jua, illa yunadana, isipokuwa inatusemeza sisi wanadamu, inatuambia ya ibna Adam, ewe mwanadamu, inni khalqun jadidun, mimi ni kiumbe kipya. Ile siku ni kiumbe kipya, kwa sababu hapana chochote mbinguni wala ardhini isipokuwa kitakwenda kwa Mwenyezi Mungu, hali ya kuwa ni nani? Mja. Iwe kina uhai hakina uhai, lakini kwa Mwenyezi Mungu vyote hivyo ni viumbe vyake. In kullu man fi samawati wal ardi illa ati rahmana abda, hakuna vilokuwa mbinguni wala ardhini isipokuwa vitamwendea Mwenyezi Mungu ni waja. Kwa hivyo sote sisi ni waja wa Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu ametuumba kwa sababu gani? Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Mwenyezi Mungu katuumba kwa ajili ya tuwe wacha Mungu, tuwe wacha Mungu. Na sasa hivi tupo katika msimu au chuo cha kujifunza au kujibidiisha kuwa wacha Mungu. Leo nadhani mwezi 15, Kwa hivyo Ramadhani imeshajigawa nusu kwa nusu. Waloanza na spidi mwanzo, wanaoendelea, lakini kama alivyoambiwa Mtume swalla sallam, walal akhiratu khairul laka minal ula, mwisho ni bora kuliko mwanzo. Kwa hivyo kila tukenda mwisho Ramadhani, basi huku ndio bora zaidi, kwa sababu ile Lailatul Qadri ipo mwisho. Watu huku wameanza ibada, wengine sasa hivi wanaanza kufikiria madukani na sikukuu, wanafikiria madukani na sikukuu, wakati huku mwisho ndo kwa kujitahidi. Huku mwisho ndo kwa kufanya nini? Kujitahidi, yani kupambania, kwa sababu ile kheri iko mwisho. Mtume swalla sallam alikuwa anasema inna hadha ash-shahr fihi lailatun khairun min alfi shahr, katika mwezi huu kuna usiku mmoja ambao ni mbora kuliko mausiku 1000. Man hurima khairuha, atakayenyimwa khairi za Lailatul Qadri, faqad hurima alkhairu kullahu, kanyimwa khairi zote. Maana bora ukose pesa, ukose mambo mengine, lakini ukikosa khairi za Lailatul Qadri manake umenyimwa kweli kweli. Miaka 83 na miezi 4 Umri huo kuufika pia bahati nasibu kwa muda huu. Manake Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema a'maru ummati ma baina 60 wa 70 faqalilun ma yujawizuna dhalika. A'maru ummati, umri wa ummati wangu mimi, ma baina 60 wa 70, baina miaka 60 na 70. Wa qalilun ma yujawizuna dhalika, wachache watakaopindukia hapo. Inakuwa tena kama bahati nasibu au bonus. Kwa hivyo waliopata 80, 90, 100 au na kuendelea, hiyo tena dhalika fadlullahi yutihi man yasha. Kwa hivyo inatakiwa tujitahidi kwa tunavyoishi, tuishi kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyomuhusia Saidina Abdullah bin Umar bin al-Khattab. Anasema akhadha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bimankibi au bimankibaya. Saidina Abdullah bin Umar bin al-Khattab, mtoto wa Saidina Umar, anasema alinishika Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mabega yangu, faqala, akanambia, ya Abdullah, ewe Abdullah, kun fi dunya kaannaka gharibun au abiru sabil, kuwa katika dunia kama ni mgeni au msafiri. Kaambia maneno mawili hayo, na yeye Saidina Abdullah bin Umar bin al-Khattab akayafasiri zaidi haya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akatwambia idha asbahta, ukiamka asubuhi Muislam, fala tantadhiri almasaa, usingojee jioni au usiku. Tumeamka hivi asubuhi, alhamdulillah, basi tusiwe na uhakika jioni tutafika. Wa idha amsaita, ukifika jioni, fala tantadhiri sabaha, usingojee asubuhi au usisubiri. Wa khudh min sihatika, sasa hivi Mungu kakujalia una afya yako, basi jalia hii afya yako limaradhika, kwa ugonjwa wako, kwamba uko mzima lakini wakati wote unaweza ukaumwa. Wa min hayatika, na huu hai wako uliokuwa nao, limautika, kwa ajili ya nini? Mauti yako. Ya man biduniyahu ishtaghal, enyi mliokuwa katika dunia yenu mmeshughulika. Wa ghurrahu tulul amal, hii dunia kudanganya kwake ni kurefusha tamaa. Almautu yati baghtatan, mauti huja ghafula. Walqabru sunduqul amal, na kaburi ndio sanduku la nini? La amali. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika hadithu al-Qudusi al-Jalil, man ahabba dunyahu adarra bi akhiratihi wa man ahabba akhiratahu adarra bidunyahu faathiru ma yabqa ala ma yafna. Mwenye kuipenda sana dunia yake basi atakuwa anaidhuru akhira yake. Mtu akiipenda sana dunia basi akhira ataghafilika nayo, manake ataisahau. Wa man ahabba akhiratahu, atakayependa sana akhira yake, adarra biduniyahu, ataidhuru dunia yake. Sasa Mwenyezi Mungu mwenyewe akatuambia faathiru ma yabqa ala ma yafna, athirikeni na yenye kubakia kuliko yenye kuondoka. Manake yanayoondoka yatakwisha na yalobakia manake ndo milele na milele, hapana mwisho. Hapa duniani hapa wale makafiri, washirikina, watu wabaya walomuasi Mwenyezi Mungu, lakini wakawa na maisha mazuri hapa duniani, anakula anachokitaka, hana shida. Siku ya Kiyama atakavyokwenda kuchovywa katika moto wa Mwenyezi Mungu, yani ataingizwa katika moto wa Mwenyezi Mungu, achovywe, aingizwe, alafu aulizwe, je, wewe mtu fulani, tajiri fulani, duniani uli raha ngapi ulizipata au ulipata raha zipi? Yule mtu atasema duniani sikupata raha yoyote. Kwa ule ubaya wa moto, ukali wa moto, basi atasahau yote yale, atasema duniani sijapata raha hata moja. Na yule mtu alioishi katika hali duni, maskini, tabu, dhiki, lakini akawa mcha Mungu, atakapoenda kuingizwa peponi, akaonjeshwa pepo, ataulizwa duniani ulipata shida gani? Ataambia Mwenyezi Mungu, duniani sikupata shida yoyote. Kwa uzuri wa pepo na utamu wa pepo, basi yale yote ya tabu aliyopata duniani atasahau. Hiyo ndo maana yake faathiru ma yabqa ala ma yafna, athirikeni na yenye kubakia kuliko yenye kuondoka. Mbora wa viumbe Mtume swalla sallam, yeye alikuwa akipita katika viunga vya Maka, kuna milima mikubwa mikubwa mirefu, basi ile milima inamsemesha Mtume swalla sallam, ya Rasulullah, nuridu an nasira au an natahawala aldhahaba walfidda liajlika, sisi tunataka tugeuke dhahabu na fedha kwa ajili yako wewe ututumie, kama ilivyokuja katika kitabu cha Maulidul Barzanji.
Warawadathu aljibalu bi an takuna lahu dhahaban faaba. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiraiwa, milima inajipendekeza kwake yeye igeuke dhahabu, lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam aba, alikuwa anakataa, alikuwa anasema Allahumma innal aisha aishul akhirah, ewe Mwenyezi Mungu, maisha ya kweli ni maisha ya wapi? Ya akhira. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam kama angetaka kuwa bilionea duniani angekuwa, lakini hajataka. Kakhiari nini? Akhira. Akilala wakati mwingine mpaka hizi mbavu zake zikifanya alama, kama mfano mtu aliolalia mkeka vile. Akiulizwa na Saidina Umar na wengine, tusikutengezee wisada mto mzuri. Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema Allahumma innal aisha aishul akhira. Kwa hivyo mbora wa viumbe alikuwa anaishi katika maisha kama hayo, anakaa siku mbili tatu nyumbani kwake hakuwaki moto. Vijana wanasema kwamba kalala paka, yani yaishani bil aswadaini, wakiishi kwa vyeusi viwili, atamru wal ma, tende na maji. Si sasa hivi tunakula asubuhi, mchana, usiku, hatuna shida ya hivyo, na bado shukurani zetu ni ndogo sana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tunatakiwa tujitahidini sana, na hasa kwa wakati tuliokuwa nao huu, basi istighfar yani tulete kwa wingi, kwa sababu madhambi yetu yamekuwa mengi mno. Haya madhambi yetu yamekuwa mengi mno mpaka Mwenyezi Mungu amejalia haya madhambi yetu yanakuwa maradhi. Yanakuwa nani? Yanakuwa maradhi. Imekuja maradhi haya, dawa yake haijulikani. Maradhi haya yamekuwa thaqil, magumu, kwa sababu makosa yetu na madhambi yetu yameshakuwa mengi, kama Mwenyezi Mungu anavyosema, wala nudhiqannahum, tutawaonjesha waja minal adhabi aladna, adhabu ndogo ya duniani, duna aladhabi alakbar, sio kuwa kubwa, la'allahum yarji'un, ili wapate kurejea. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anataka turejee kwake, ndio maana anatutia mitihani. Yalladhi ma kaffahu dhanba fi rajaba hatta asa rabbahu fi shahri sha'bana laqad adallaka shahru as-sawmi ba'dahuma fala tusayyiruhu aidan shahra isyana watlu al-Qur'ana wasabbih fihi mujtahidan fa innahu shahru tasbihin wa qur'anin kama arafta mimman sama fi salafin min baini ahlin wa jiranin wa ikhwanin afnahumul mautu wastabqaka ba'dahum hayyan fama aqraba alqasi min ad-dani. Anasema mtu mmoja wa hikma, yalladhi ma kaffahu dhanba fi rajaba, ewe ambaye mwezi wa Rajabu ulifanya madhambi ukawa hujatosheka, hatta asa rabbahu, mpaka ukaendelea kumuasi Mola wako, fi shahri Shaabana, katika mwezi wa Shaabani uliopita. Laqad adallaka shahru sawmi, sasa hivi tena umeshaingia na tena unataka kumaliza mwezi wa funga. Laqad adallaka shahru sawmi, umekufikia mwezi wa Ramadhani, baadahuma, baada ya miwili hiyo Rajabu na Shaabani. Fala tusayiruhu, usije ukaugeuza mwezi wa Ramadhani shahra isyana, kuwa bado ni mwezi wa maasi. Watlu lqurana, na isome sana Qurani. Sisi huku watu Afrika Mashariki wengi wetu madhehebu yetu ni madhehebu ya Imamu Shafii. Sasa Imamu Shafii mwenyewe miaka 6 alikuwa ameshahifadhi Qurani, miaka 11 13 alikuwa kishakuwa mufti. Yupo kijana kishakuwa mufti. Yani Imam Shafi alikuwa ye anafunga bado yuko mtoto mdogo, maana pengine ile funga inaweza ikamtaabisha. Miaka 11 13 kisha kuwa na daraja ya ifta kwa sababu ya ilmu, kajitahidi sana katika elimu. Sasa Imam Shafi ilikuwa usiku anasoma msahafu mmoja na mchana anasoma msahafu wa pili. Ukimaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani pengine ameshapata misahafu mingapi? 60. Siye kuupata huo msahafu mmoja bitabi wal mashaqqa, kwa tabu na nini? Mashaka kweli, maana wengine ndio tuko hivyo. Sasa basi angalau tujikurupue hiyo, kila siku mtu asome japo juzuu moja, lakini sio tena akawa anapoteza muda. Watu wengine wanaangalia season huko majumbani, wanatafuta hichi na kile, anatafuta mtu jambo la kumshughulisha ambalo hapati thawabu wala fadhila, pengine atapata madhambi. Mtume swalla sallam anasema min husni islami almar'i, katika ubora wa muislamu wa mtu, tarkuhu ma la yaanihi, kuacha mambo ambayo hayana maana, mambo ambayo hayamhusu. Watlu alqur'ana, na isomeni sana Qur'ani. Wasabbih fihi mujtahidan, na leteni tasbihi kwa wingi. Fa innahu Shahru tasbihin wa Qur'anin, huu mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa tasbihi na Qur'an. Ramadhanu halla hilaluhu, Ramadhani usha andama mfungo wake. Fastabshiru bituluihi, furahini kwa kuchomoza kwake au kufika kwake. Wa bisaumihi, funga yake ya fardhi ya lazima. Kutiba alaikumus siyam, bimaana furidha alaikumus siyam. Wa bisaumihi wa salatihi, funga yake ya fardhi na sala yake. Sala ya Ramadhani ni sala gani? Sala ya tarawehe, kwa sababu tarawehe haipatikani isipokuwa Ramadhani. Wa bidhikrihi wa khushu'ihi, na dhikri yake Ramadhani na unyenyekevu wake. Dhikri ya Ramadhani ni ashhadu an la ilaha illa Allah astaghfirullah nas'aluka aljannata wa na'udhu bika minan nar allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karimal afwi. Maana Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema katika hadithi yake ndefu, fastakthiru fihi min arba'i khisalin, katika mwezi wa Ramadhani fanyeni wingi wa maneno manne, wingi wa mambo manne. Khaslataini, mambo mawili, turdhuna bihima rabbakum, yanamridhisha Mola wenu. Wa khaslataini, na mambo mawili, la ghina bikum anhuma, hamna uwezo nayo hayo mnayahitajia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fa amma alkhaslatani allatani turdhuna bihima rabbakum, mawili ambayo yanamridhisha Mola wenu, fashahadatu an la ilaha illa Allah wa tastaghfiruna, mnashuhudia kwamba hapana mola isipokuwa Mwenyezi Mungu na mnamtaka msamaha. Kwa hivyo kusema ashhadu an la ilaha illa Allah astaghfirullah, haya Mwenyezi Mungu anayapenda sana. Wa amma alkhaslatani, ama mambo mawili, la ghina bikum anhuma, hamna uwezo nayo mnahitajia kwa Mwenyezi Mungu, fatasaluna Allah aljannata wa ta'udhuna bihi minan nar, mnamuomba Mwenyezi Mungu pepo na mnajikinga kwake na moto. Waljannatu sil'atu llahi alghaliya, na pepo ni bidhaa ya Mwenyezi Mungu iliyokuwa ghali. Maana pepo kuitamka ni rahisi, lakini kuipata sio maskhara. Am hasibtum an tadkhulu aljannata, Waislamu waja wa Mwenyezi Mungu, mnadhani mtaingia peponi. Walamma yatikum, na hali ya kuwa hajakufikeni, mathalu alladhina khalau min qablikum, kama yaliowafika waliopita kabla yenu, mitume, masahaba, watu wema, massatuhumul ba'sa, walifikwa na dhiki, wadharra, na madhara, wazulzilu, na shida na mitetemeko, hatta yaqula rasulu, mpaka mtume akafika kusema mata nasrullah, lini utakuja msaada wa Mwenyezi Mungu. Ala, tambua, inna nasrallahi qarib, msaada wa Mwenyezi Mungu upo karibu. Lakini wa inna nasra ma'al karbi, siku zote faraja huja baada ya dhiki. Nini, kupata nafuu huja baada ya tabu. Mtume swalla sallam na masahaba kuna wakati walifungiwa miaka mitatu hawanunui wala kuuziwa, mpaka wakafika kula majani, mpaka Mtume swalla sallam ndo akasema mata nasrullah, lini nusra ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo wenzetu waliopita walipata tabu zaidi, walipata shida zaidi, lakini walifanya nini? Walistahimili. Kwa hivyo na sisi inatakiwa tustahimili. Watlul Qur'ana, tuisome sana Qur'ani, wasabbih fi mujtahidan, tulete tasbihi, fa innahu shahru tasbihin wa Qur'ani, mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa tasbihi na kuisoma Qur'ani sana. Kam arafta, wangapi ulikuwa unawajua, mimman sama fi salafin, walofunga katika Ramadhani iliyopita, min baini ahlin, katika watu wako wa nyumbani, wa jirani, na majirani zako, wa ikhwani, na ndugu zako, afnahumul mautu, mauti ameshawaondosha, wastabaqaka ba'dahum, Mungu bado amekuachia wewe baada ya wao. Sio kama wewe amekuachia ndo kakupendelea, muda wako tu haujafika, muda wetu haujafika, lakini tuko njiani. Afnahumul mautu, mauti amewachukua, wastabaqaka ba'dahum, Mwenyezi Mungu amekuacha wewe hayyan, uko hai. Fama aqraba alqasi min ad-dani, basi wapi na wapi aliye karibu na aliye mbali. Msamaha wa Islam upo katika mwaka mzima, lakini mwezi wa Ramadhani msamaha unaonesha uko wazi. Mtume SAW sallam aliwahi kusema utiyat ummati fi ramadhana khamsun lam yu'tahunna nabiyyun qabli, umati wangu umepewa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani mambo matano ambayo hakupewa mtume yoyote kabla yangu mimi. Yani Mtume SAW sallam anasema kapewa matano, matano hayo hakupewa mtume yoyote. Ina maana yeye Mwenyezi Mungu kampenda akampa haya matano, hakuwapa wengine. Amma alula, ama la kwanza, Idha kana awwalu lailatin, ule usiku wa mwanzo ule wa Ramadhani, ilikuwa Jumamosi kuamkia Jumapili. Idha kana awwalu lailatin, unapokuwa ule usiku wa mwanzo min Ramadhana, katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, fa inna Allaha ta'ala yattali'u ila ibadihi, Mwenyezi Mungu huwa anawaangalia waja wake. Waman nadharahu Allahu birrahma, atakayeangaliwa na Mwenyezi Mungu kwa jicho la rehma, lam yu'adhab abada, mtu huyo hatoadhibiwa milele. Yani ule usiku wa mwanzo ule ikatokezea ukapata bahati kutoka kwa Mwenyezi Mungu, akakuangalia kwa rehma, huyu mja wangu fulani huyu nampenda, basi we huwi mtu wa motoni, utakuwa mtu wa saada, mtu wa mafanikio. Waman nadharahu Allahu birrahma, aliyeangaliwa katika usiku wa mwanzo wa Ramadhani kwa rehma, lam yu'adhab abada, mtu huyu hatoadhibiwa milele, atakuwa mtu wa peponi. Wa amma thaniyatu, ama jambo la pili, fa inna khalufa afwahi saimina hina yamsuna atyabu inda Allahi min rihi lmisk. Khalufa tunasema kupuo au shombo au harufu. Kawaida mtu anapofunga kuna harufu inatoka tumboni, haitoki mdomoni, lakini inatoka tumboni. Sasa ile harufu inakuwa si ya kawaida. Sisi wanadamu harufu ile tunaisikia kwamba ni mbaya. Nabii Musa alayhi salam alipokwenda kupewa kitabu cha Taurat, alipewa siku 30 za kujitakasa, kuwa mcha Mungu, kuwa msafi na Mola wake. Wa idh wa'adna Musa 30 lailatan. Sasa katika hizo siku 30 Nabii Musa alikuwa anafunga, akapiga mchana, akapiga mswaki mchana wa zile siku alizopewa kufunga. Mwenyezi Mungu akamwambia, ewe Musa, mbona umeiondosha harufu nzuri iliyokuwa katika kinywa chako? Nabii Musa akamwambia Mwenyezi Mungu, mbona harufu hii mbaya? Mbona mimi ninaisikia vibaya? Basi Mwenyezi Mungu akamwambia, wallahi la khalufu fami saim atyabu indi min rihi lmisk. Hiyo harufu ya kinywa cha mwenye kufunga ni nzuri zaidi kwangu mimi kuliko harufu ya mafuta ya misk. Kwa hivyo fa inna khalufa afwahi saimina hina yamsuna atyabu inda Allahi min rihi lmisk, ni nzuri zaidi kwa Mwenyezi Mungu kuliko harufu ya misk. Nabii Musa akaongezwa siku 10 tena zikawa 40. Wa idh wa'adna Musa 30 lailatan fa atmamnaha bi'ashrin, tukazikamilisha kwa 10 baada yeye alipiga mswaki katika alipokuwa amefunga. Kwa hivyo hii harufu inotoka mdomoni Mwenyezi Mungu anaipenda sana, na atyab ismu tafdhil. Ukisema tayyib nzuri, lakini ukisema atyab maana yake ni nzuri zaidi. Kabir mkubwa, akbar kwenye sala tunasema Allahu akbar, hamna mkubwa zaidi ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hii harufu Mwenyezi Mungu anaipenda. Kwa hivyo hili tumepewa sisi, hawakupewa umati wengine. Wa amma thalithatu, na ama jambo la tatu, fa innal malaikata yastaghfiruna lisaimina laylan wa nahara, malaika wa Mwenyezi Mungu wanawatakia msamaha wafungaji usiku na mchana. Sie tuna madhambi ya siri, tuna madhambi ya dhahir, mengine pengine tumeyasahau, lakini Mwenyezi Mungu hasahau kitu. Wa kulla shay'in ahsaynahu kitaba, kila kitu tunakidhibiti kwa kukiandika. Ma yalfidhu min qawlin, mwanadamu hatamki lolote, illa ladayhi raqibun atid, ana walinzi wawili malaika, kuna raqib na atid. Raqib anaandika mema, atid mabaya, kama hivyo, yani wanawachunga. Lahu muaqibani, yani ana walinzi wawili kila mwanadamu. Kwa hivyo fa innal malaikata yastaghfiruna lisaimina laylan wa nahara. La tatu hilo, malaika wa Mwenyezi Mungu anawatakia msamaha wafungaji usiku na mchana. Walistighfaru almalaika duaun lana, na istighfar za malaika ni dua kwetu. Manake wao wakitutakia sisi istighfar moja kwa moja Mwenyezi Mungu anafanya nini? Anakubali. Na istighfar, kumtaka msamaha Mwenyezi Mungu ni fardhi, ni wajibu, kwa sababu ingekuwa si wajibu Mtume asingeambiwa fasabbih bihamdi rabbika wastaghfiruh, litakase jina la Mola wako na mtake msamaha, innahu kana tawwaba, yeye ni mwingi wa kupokea msamaha. Mtume SAW salam hakuwa na dhambi, sawa. Mungu anaposema ya ayuhan nabiyyu la tuti'il kafirina wal munafiqina, tusidhani kwamba mtume anawatii makafiri na wanafiki, ni sisi ummati wake, anatajiwa yeye, lakini tunakusudiwa nani? Sisi. Walan tardha anka alyahudu wala nasara Hatta tattabia millatahum, hawatokuridhia Mayahudi na Manasara mpaka ufate mila zao. Mtume hawezi kuwafata Mayahudi na Manasara, ni sisi ummati wake. Kwa hivyo mtume hawezi kuwatii nini makafiri na wanafiki, wala hawezi akawafata nani Mayahudi. Lakini tunaambua sisi juu ya kwamba Mtume sallam kasamehewa madhambi yote, lakini akisimama usiku mpaka miguu yake ikifura. Mama Aisha radhiallahu anha akimwambia mumewe Mtume sallam, ya Rasulullah, lima hadha ta'ab, kwa nini tabu hii? Awalaysa qad ghafara laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar, sio wewe uliosamehewa madhambi yako yaliyotangulia na yajayo, kwamba huna dhambi. Mtume swalla sallam akawa anamjibu Mama Aisha, afala akunu abdan shakura, basi mimi nsiwe mja mwenye kushukuru baada ya kwamba Mwenyezi Mungu kanisamehe madhambi yote, tena mimi nsishukuru? Maana leo hapa ingetokezea mmoja wetu akaja kuambiwa na malaika labda wewe ushakuwa wali, si angekuwa kichwa kikubwa tena, angekuwa na wadharau wengine na nini. Lakini Mtume swalla sallam yeye daraja yake ya juu, lakini tawadhu yake ilikuwa ya hali ya juu, yani akinyenyekea sana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo na sisi lazima tulete istighfar. Ya ayuhan nasu tubu ila Allahi wastaghfiruhu fa inni atubu ilayhi fil yawmi mi'ata marra. Mtume kwa kila siku akileta istighfar mara 100. Je, sisi madhambi yetu ya siri na dhahir tunayokumbuka tuliyoyasahau, basi sisi ni aujab, sisi tumestahiki zaidi. Idha kunta taghdu fi dhunubi jalida watakhafu fi yaumi almaadi waida falaqad ataka min almuhaimin afuhu wa afadha min ni'amin alayka mazida la tayasan min lutfi rabbika fi lhasha fi batni ummika mudghatan wa walida law shaa an tasla jahannama khalidan lama alhama qalbaka at-tauhida. Imam Shafi anatuambia idha kunta taghdu fi dhunubi jalida, ewe mja ikiwa umetopea katika madhambi, umeshafanya madhambi mengi, umechupa mipaka, watakhafu fi yaumi almaadi waida, lakini unaogopa adhabu za Mwenyezi Mungu utakaporejeshwa kwake siku ya Kiyama. Falaqad ataka min almuhaimin afuhu, basi umekujia msamaha kutoka kwa Mola wako. Wa afadha min ni'amin, Mwenyezi Mungu akakuzidishia katika neema, alaika, juu yako wewe, mazida zilokuwa hazina kikomo. Wa in ta'uddu au naam, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, kama utataka kuzihesabu neema za Mwenyezi Mungu hutoweza. Mungu katupa macho, masikio, katupa afya, miguu, mikono, manake huwezi ukakilipa kitu kimoja ambacho Mwenyezi Mungu alichokupa. Na ushahidi wa hayo, pengine labda mtu alikuwa anaona akawa haoni, sasa hivi ndo atakumbuka, kumbe kuona ilikuwa ni neema kubwa. Alikuwa mzima, Mungu akampa ugonjwa, kumbe afya ilikuwa ni neema kubwa. An-ni'matu la tu'raf illa ba'da zawaliha, neema siku zote haijulikani isipokuwa inapoondoka. Inapoondoka ile neema ndo unajua, kumbe hii ilikuwa ni neema kubwa, mimi nikidharau. Idha kunta taghdu fi dhunubi jalida, ewe mja ikiwa umetopea katika madhambi, umefanya madhambi sana. Watakhafu fi yaumi almaadi waida, unaogopa siku ya Kiyama adhabu zake Mwenyezi Mungu. Falaqad ataka min almuhaimin afuhu, umekujia msamaha kutoka kwa Mola wako. Wa afadha min ni'amin, Mwenyezi Mungu akakuzidishia katika neema, alaika, juu yako wewe, mazida zilokuwa hazina kiwango. La tayasan, usikate tamaa, min lutfi rabbika, kutokana na upole wa Mola wako, fil hasha, ndani ya tumbo la mama yako, fi batni ummika, katika hilo tumbo la mama yako, mudghatan, ulikuwa kipande kidogo cha nyama, wa walida, na ulikuwa mtoto mchanga. Lau shaa an tasla jahannama khalidan, Mungu angetaka akuunguze katika moto wa jahannama milele. Lama alhama qalbaka tauhida, asingekufanya wewe kuwa Muislamu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ametufanya sisi Waislamu kwa rehema zake, anataka atusamehe. Anataka afanye nini? Atusamehe. Na katika Ramadhani zimekuja baadhi ya hadithi kutoka kwa Sayyidina Abu Huraira radhiallahu anhu, anasema man sama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, aliyefunga Ramadhani hali ya kuwa ameamini akataraji malipo kwa Mwenyezi Mungu, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, husamehewa madhambi yake yaliyotangulia. Sayyidina Abu Sa'id al-Khudri yeye amesimulia hadithi ya Mtume anasema man sama Ramadhana, aliyefunga Ramadhani, wa arafa hududahu, akajua mipaka yake, haya ni ya halali, haya ni ya haramu, wayatahaffadha, Akayahifadhi, mimma yanbaghi an yutahafadha, yale yanayotakiwa kuhifadhiwa, kwamba haya sitakiwi niyafanye, haya niyafanye, haya nisiyafanye. Kufira ma qablahu, husamehewa madhambi yake yaliyotangulia. Man qama Ramadhana, atakayesimama mausiku ya Ramadhani imanan wa ihtisaban, hali ya kuwa ameamini na kutaraji malipo, ghufira lahu ma taqaddama min dhambi, husamehewa madhambi yake yaliyotangulia. Man qama lailatal qadri, atakayesimama katika usiku wa Lailatul Qadri imanan wa ihtisaban, anaisemesha pepo. Ndio maana Mtume swalla sallam akasema, idha jaa ramadhanu futihat abwabul janna wa ghulliqat abwabu nar wa suffidati ash-shayatinu. Idha jaa ramadhanu, unapokuja mwezi mtukufu wa Ramadhani, futihat abwabul janna, milango ya pepo yote hufunguliwa, wa ghulliqat, na hufungwa abwabu niran, milango ya mioto moto, wasufidati shayatinu, na mashetani wabaya hutiwa katika mirimo, yani huwa wanatiwa katika himaya ya Mwenyezi Mungu wasiwakere waja wafungaji. Kwa hivyo mpaka mashetani wanadhibitiwa. Ukimwona mtu anaasi katika mwezi wa Ramadhani, huyo sijui tutamtafsiri vipi? Ndio atakuwa shaitanu min al-insi, atakuwa ni sheitani katika nani? Wanadamu. Kama majini wanapoasi wanakuwa shayatinu min aljinni, maana sheitani wa kijini. Wa idh qulna lilmalaikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa kana min aljinni. Ibilisi alikuwa jini alokamilika, akifanya ibada alikuwa mwema, lakini fafasaka an amri rabbihi, akahuni akaasi amri ya Mola wake, akatoka katika uwasili wake wa kijini akaenda katika ushaitani. Kwa hivyo kullu man yatamarrada min al-insi fahuwa shaytanun, kila aliyeasi katika wanadamu huwa ni sheitani. Wa kullu man yatamarrada min aljinni fahuwa shaytanun, na kila aliyeporochoka na kuasi katika majini huenda na yeye akawa nani? Sheitani. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu huwa anaisemesha pepo yake ijiandae, ijipambe kwa ajili ya waja. Kwa hivyo mwezi wa Ramadhani milango ya pepo yote inakuwa iko vipi? Wazi. Ndio maana tukaambiwa tuombe pepo. Wa amma alkhamisa wal akhira, na ama jambo la tano na la mwisho, idha kana akhiru lailatin min Ramadhana, inapokuwa ule usiku wa mwisho wa Ramadhani, fa inna Allah ta'ala yujzi ibadahu, Mwenyezi Mungu huwalipa waja wake, yani akawalipa waja wake wote. Qala rajulun min alqaum, Mtume ndo alikuwa anasema maneno haya sallallahu sallam, akauliza mtu mmoja katika watu waliohudhuria pale, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, ahiya lailatul qadri, je, huo ni usiku wa Lailatul Qadri? Mtume sallallahu sallam akamwambia la, sio usiku wa Lailatul Qadri. Alam tara ila al-ummali ya'maluna, umepata kuona wafanyakazi wakifanya kazi, madha yu'tawna aqiba amalihim, nini hupewa mwisho wa kazi yao, yuwaffauna ujurahum, hulipwa malipo yao. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu katika usiku wa mwisho anawalipa waja wake wote malipo ya funga, mbali ya malipo ya Lailatul Qadri. Lailatul Qadri malipo yake huwa mengine tena makubwa zaidi. Mpaka Mama Aisha alimuuliza Mtume sallallahu sallam, ya Rasulullah, madha aqulu fi Lailatul Qadri, niseme nini katika usiku wa Lailatul Qadri? Akamwambia, ya Aisha, quli Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anni ya afu ya afu. Ewe Mwenyezi Mungu, wewe ni msamehevu, unapenda msamaha, fa'fu anni, basi nisamehe mimi, ya afu, ewe msamehevu, ya afu. Kwa hivyo yote hiyo inatakiwa sisi tumtake msamaha sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo inatakiwa tuwaidilishe watoto wetu, jamaa zetu, uende katika uchamungu. Uchamungu ndio jambo kubwa, na mtu hawezi kuwa mcha Mungu kama hamtaki msamaha nani? Mwenyezi Mungu. Huwezi ukafikia katika uchamungu hali ya kuwa we hujatubu kwa Mwenyezi Mungu, hufanyi istighfar. Kwa hivyo lazima ufanye istighfar ndio utafikia katika uchamungu. Wanachuoni wanasema fahadhihi aljannatu ma'a si'atiha fahal tara mawdhi'an lighairi almuttaqina, hiyo pepo tunaoisikia pamoja na ukubwa wake wote tumepaona mahala pasipokuwa pa wacha Mungu. Labda nikiwaulizia mama zangu, mmesikia kuna sehemu ya pepo ilikuwa sio wacha Mungu? Maanake ukipanda meli au ndege utasema sijui kuna first class, sijui kama hapa second au ya kati na kati, alafu kuna deki. Kuna nini? Deki ndio ile sehemu ya mwisho mtu anaweza akalala hapana kitu chochote. Sasa wanazuoni wakasema la, fil jannati laisa hunaka mawdhi'an lighairi almuttaqina, katika pepo hamna sehemu iliyokuwa si ya wacha Mungu. Na mwenye wa misdaqu qawlihi ta'ala, Na ukweli wa hayo ni maneno yake Mwenyezi Mungu mtukufu, wa jannatin, na hiyo pepo tunayoisikia, ardhuha samawati wal ard, mapana yake ni kama mbingu na ardhi. Uiddat lilmuttaqina, imeandaliwa kwa ajili ya nani? Wacha Mungu. Alladhina yunfiquna fi sarra, wacha Mungu wanaotoa katika wakati wa neema, wadharra, na wakati wa shida, walkadhimina alghaidha, na wenye kuzuilia hasira zao, walafina anin nas, na wenye kusamehe watu. Naona msamaha huo. Sisi kama tunavyotakiwa tumtake msamaha Mwenyezi Mungu, basi sisi kwa sisi tunatakiwa vipi? Tusameheane. Ushaingia huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, umemwekea kinyongo mwenzako, husemi na mwenzako, basi funga sawa, itakubaliwa. Lakini wewe unafunga una madukuduku, una madonge katika moyo wako. Hapana, unatakiwa ufunge hali ya kuwa uko msafi, kama unavyoenda hija vile vile moyo wako usafishe. Kwa hivyo pepo hapana mahala pasipokuwa kwa wacha Mungu. Iddat lilmuttaqina alladhina yunfiquna fi sarra, wanaotoa katika hali ya neema, wadharra, na hali ya madhara, walkadhimina alghaidha, na wenye kuwasamehe wenye kuzuilia hasira zao, walafina anin nas, na wenye kusamehe watu. Wallahu yuhibbul muhsinin, na Mwenyezi Mungu anawapenda watu wema. Na ihsani hii ndio daraja kubwa kabisa ya uchamungu. Uchamungu unaanza katika daraja ya al-Islam. Qalat al-a'rabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna walamma yadkhul al-imanu fi qulubikum. Mabedui wa Maka walisema tumeamini. Mwenyezi Mungu akamwambia Mtume, waambie kwamba hamjaamini lakini semeni tumeslimu. Kwa hivyo Muislamu anaweza pengine mengine mema akayafanya, mengine akayawacha, asifanye yote, au maamrisho akafuata, mengine asifuate, anachanganya. Lakini muumini anakuwa katika daraja gani? Innamal mu'minuna idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum, waumini wa kweli anapotaja Mwenyezi Mungu hushtuka nyoyo zao, huingia hofu nyoyo zao. Wa idha tuliyat alaihim ayatuhu, wanaposomewa aya za Mwenyezi Mungu zadatuhum imanan, imani yao huongezeka. Wa ala rabbihim yatawakkalun, na Mola wao wakamtegemea. Kwa hivyo hii daraja ya pili, illa alladhina amanu wa amilu salihat, waumini ni wale walioamini wakatenda matendo mema. Na daraja ya tatu al-ihsan. Al-ihsan hii tena ni daraja ya mitume, daraja ya mawalii, daraja ya watu waliokuwa wakubwa wakubwa, masharifu. Sijui kama dada yangu yupo hapa, Bisalama binti mzee sawa, sharifu huyo sio? Kwa hivyo ndo ihsani, ihsani ya watu wakubwa wakubwa. Ndio maana Mwenyezi Mungu akatuambia wa ahsinu, fanyeni wema, inna Allaha yuhibbu muhsinin, Mwenyezi Mungu anawapenda watu wema. Na nini maana ya al-ihsan? Mengi yashakupita leo, itabidi uwaulize hawa au usikilize kwenye video hapa. Al-ihsanu an ta'budu Allaha, ihsani ni kumwabudu Mwenyezi Mungu kaannaka tarahu, kama kwamba unamuona. Fa in lam takun tarahu, ikiwa Mungu humuoni, fa innahu yaraka, basi yeye anafanya nini? Anakuona. Na sisi inatakiwa ibada zetu ndo tuzifanye hivyo. Sasa hivi pengine wengi wetu ibada zetu zinakuwa zina mapungufu, au huko kukubaliwa kwa Mwenyezi Mungu hatuna uhakika, kwa sababu ibada zetu tunazifanya kwa ria, tunazifanya kuondosha njiani tu, hatuzifanyi hasa vile inavyotakiwa. Mtume swalla salam anasema inna Allaha, hakika yake Mwenyezi Mungu, yuhibbu, anapenda, an yara abdahu, kumuona mja wake, idha amila amalan, anapofanya amali yote, an yutqinahu, aifanye kwa ikhlas. Wewe chukulia mfano tu, una harusi ya mwanao, utapenda harusi ya mwanao iwe mbaya mbaya? Si unaifanya vizuri, kama utatumia milioni 5 10, hujali we. Lakini jambo la Mungu pengine una mpaka 40 umeshaona. Lakini hili jambo la Mungu unataka ulifanyie ovyo ovyo tu. Watu wengine matajiri humu, lakini aenda kwenye taasisi ya hija, nipunguzieni nipunguzieni, hali ya kuwa pesa anazo, lakini mambo ya dunia hasemi apunguziwe, lakini mambo ya Mungu asema vipi? Apunguziwe. Hatutakiwi tuwe kama hivyo. Kwa hivyo inatakiwa tujitahidini sana. Nitakukumbusheni Nabii Musa alayhi salam. Mambo mengine nimeshataja katika siku zilizopita nyuma, lakini kukumbusha sio vibaya, kwa sababu anasema kwamba nini, ma hufidha farra wa ma kutiba qarra. Unajua maana yake hiyo? Alayhi salam, ma hufidha farra, yaliyohifadhiwa hukimbia, yaliyohifadhiwa hufanya nini? Hukimbia. Wa ma kutiba qarra, yaliyoandikwa hubakia.
Ndio maana Qur'ani imeandikwa, maana imeandikwa na wengine tunaisoma ndivyo sivyo, je, ingekuwa haipo. Nabii Musa alayhi salam katika mienendo yake akienda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, siku moja alikwenda kwa Mwenyezi Mungu akamuuliza masuala saba. Yani kataka ufumbuzi wa kujua mambo saba. Amma alula, akamuuliza la kwanza, ya Rabbi ayu ibadika atqa. Hii ndo watu wote wanaoitafuta hapa duniani. Maana Mwenyezi Mungu anasema nini? Ya ayuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun, enyi waja muabuduni Mola wenu ambaye amekuumbeni nyinyi na amewaumba waliopita kabla yenu ili mpate kuwa wacha Mungu. Kwa hivyo Mungu hajatuumba hapa kuja kula, kuja kunywa, sijui kuja kuvaa, hajatuumbia haya. Kama ilivyo huu mwezi wa Ramadhan, shahru Ramadhana shahru siyami wal qiyami la shahra sharabi wat taami. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kusimama usiku kufunga, sio mwezi wa kunywa sana na kula sana. Kwa hivyo mama zangu, tusishindane kupika futari, tusishindane kupika nini futari, maana mwingine leo sijui vitumbua vitobwesho, sijui mie boga napenda. Mtu akitaka kunialika kwake anipikie boga tu basi, wala sijali. Boga akipika na pweza si mbaya, ngisi sijui, si ndio? Wanasema kwanza, mmesikia wanasema ahabbu al-a'mali ila Allahi ba'da al-faridha idkhalu sururi ala al-mu'min. Amali inopendeza kwa Mwenyezi Mungu baada ya mambo ya fardhi ni kumfurahisha Muislamu mwenzako. Kwa hivyo nisha nini, nishatekeleza fardhi la asiri, magharibi, ukanipikia boga nitafurahi, sawa? Ndio chakula changu ninachokila sana. Kwa hivyo ndio kama hivyo, ukimfurahisha mwenzako katika jambo la halali sio la haramu, basi unapata nini? Unapata thawabu. Kwa hivyo Nabii Musa alayhi salam swala lake la kwanza alimuuliza, ya Rabbi ayu ibadika atqa. Ndio ile kama tuliyosema nini, la khalufu fami saim atyab, nini vukuto au harufu ya kinywa cha aliyefunga atyab, ni nzuri zaidi. Kwa hivyo ayu ibadika atqa, yupi katika waja wako ni mcha Mungu zaidi? Yupi katika waja wako ni mcha Mungu zaidi? Na katika Qur'ani tukufu kuna aya zisizopungua 200 zinazungumzia ucha Mungu. Inna Allaha yuhibbu almuttaqin, Mwenyezi Mungu anawapenda nani? Wacha Mungu. Wal aqibatu lilmuttaqin wal aqibatu littaqwa, mwisho mwema itakuwa kwa nani? Kwa wacha Mungu. Al akhillau ba'dhuhum li ba'dhin aduwwun illa almuttaquna, marafiki wa hapa duniani hiyo siku ya kiyama watakwenda kuwa maadui isipokuwa nani? Wacha Mungu. Kwa hivyo nini, urafiki wa kweli upo kwa nani? Kwa wacha Mungu, si kwa watu wengineo. Hata mkisikia mtu pengine kaitwa sharifu, kaitwa wali, basi mtu huyo awe na sifa za ucha Mungu, sio mtu hivi hivi. Ala inna awliya Allahi la khawfun alayhim wala hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun. Hao mawali walikuwa wamemwamini Mwenyezi Mungu na walikuwa wakimcha Mwenyezi Mungu. In awliyauhu illa almuttaquna, hawawi mawali wa Mwenyezi Mungu isipokuwa wacha Mungu. Walakinna akthara nnasi la ya'lamun, lakini wengi wa watu hawajui. Mpaka wanazuoni wakasema lau ittakhadha Allahu waliyan jahilan la'allamahu, lau Mwenyezi Mungu angejifanyia walii mjinga alikuwa hajui, basi angemfundisha. Ukishakusikia mtu kaitwa walii, basi usidhani mtu wa maskhara, usidhani mtu wa maskhara, hatawe hajasoma hata kitabu kimoja, lakini ana mahusiano au ana mafungamano baina yake na nani? Na Mola wake. Ndio ukishakusikia mtu kaitwa wali, basi usidhani ni mtu wa maskhara. Kwa hivyo man atqa nnas, nani mcha Mungu zaidi wa watu? Akajibiwa alladhi yadhkuru llaha wala yansahu, yule anayemtaja Mwenyezi Mungu sana haghafili, kila mara yuko na tasbihi yake, ama anasoma Qur'ani, ama la ilaha illa Allah, anamswalia Mtume, analeta istighfar. Huyo ndo nani? Mcha Mungu wa watu. Ndo kama alivyokuwa Mtume, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yadhkuru llaha fi kulli a'yanihi, Mtume sallam au ahyanihi. Mtume sallam alikuwa akimtaja Mola wake katika hali zote, qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim, amesimama, amekaa, wanapolala, ndio kama hivyo. Kwa hivyo mcha Mungu wa watu yule ambaye anamtaja Mola wake haghafiliki kila wakati, lisanuhu ratban bidhikrillah, ulimi wake unakuwa uko majimaji kwa kumtaja Mwenyezi Mungu. Wa pili, ayu ibadika ahda, yupi katika waja wako ameongoka zaidi?
Akajibiwa alladhi yattabi'u alhuda, anayefuata nini? Uongofu. Ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun, wale wanaofuata uongofu wa Mwenyezi Mungu. Thalithan, watatu, ayu ibadika ahkamu, yupi katika waja wako ana hikma zaidi? Akajibiwa alladhi yahkumu linafsihi kama yahkumu lighairihi, yule anayejihukumia nafsi yake kama anavyomhukumia mwenzake, kwa maana hajipendelei. Akifanya makosa atadhihirisha mimi nimekosea, akipatia kapatia, basi anahukumu kwa mwenzake namna hiyo hiyo, yani anafanya uadilifu. Huyo ndio a'dalu nnasi au ahkumu nnasi. Wanne, man a'lama nnasi, nani mtambuzi zaidi wa watu kwamba ana elimu nyingi? Akajibiwa alimun la yashbau ilmahu, yule msomi asiyoshiba elimu yake. Yajmau ilma nnasi, anakusanya elimu za watu, ila ilmihi, kuja katika elimu yake. Ni kwenda Pemba siku moja kwa mzee wangu mmoja, mzee Hemedi, ameshafariki. Basi akanambia, Abdallah, ukitosheka na kusoma au ukisema kwamba mimi nishatosheka na jambo la kheri, hutaki kulifanya tena, basi ni sawa sawa na yule anasema helima pantosha hevuna pankwisha. Helima yani umelima kidogo tu ukasema nishatosheka, ukavuna kidogo ukawa huna kitu tena. Kwa hivyo siku zote inatakiwa tusome. Wakun kulla yaumin mustafidin ziyadatan, kuwa kila siku upate zaidi. Wa asbah, naogelea fi buhuri alfawaidi, katika bahari za faida, kwa sababu man qala alimtu, yoyote miongoni mwetu atakayesema nimejua, faqad jahila, mtu huyo amekuwa mjinga. Innal ilma min almahdi ila allahdi, elimu ni kuanzia uchangani tunapozaliwa ila allahdi, mpaka mwanandani, hatumalizi kusoma. Hata Nabii Musa alayhi salam alivyoulizwa na Mwenyezi Mungu, ewe Musa, kuna anayejua zaidi kuliko wewe? Akasema hamna. Sasa Nabii Musa ikawa kakosea, akalaumiwa kwa Mwenyezi Mungu, akaletewa Al-Khidhri. Al-Khidhri akatoboa jahazi, akamuua yule mtoto, alafu akamwambia sijui tujenge ukuta. Akaona anafanywa mambo kinyume nyume. Kwa nini huyu katoboa jahazi, anataka watu wake wazame? Kamuua mtoto huyu anakosa gani? Kumbe wote ule ni wahi kishapewa na nani? Mwenyezi Mungu. Mambo yale Nabii Musa hayajui, lakini Al-Khidhri anayajua. Kwa hivyo Nabii Musa alikosea pale, angalau angesema ya Allah anta a'lamu minni, wewe unajua zaidi kuliko mimi, lakini alisema hamna alikuwa hajui zaidi yangu mimi, ndo akaletewa nani? Al-Khidhri. Kwa hivyo inatakiwa mtu asijione kwamba yeye anajua, kwa sababu wa fawqa kulli dhi ilmin alimun, kila mwenye elimu kuna aliye mzidi, ndio maana yake, ndio Qur'ani inavyotuambia. Kwa hivyo mwanachuoni asiyotosheka na elimu yake, huyo ndio msomi. Swala la tano, ya Rabbi ayu ibadika a'azzu, yupi katika waja wako ana nguvu zaidi? Akajibiwa kwamba al-abdu alladhi idha ghadiba tajawaza waafa, yule mja ambaye anapokasirika tajawaza, anawachia, waafa, na anasamehe. Mwenyezi Mungu anapenda sana kusamehe. Sayyidina Abu Bakar ni Siddiq radhiallahu anhu ilikuwa anamfadhili sahaba mmoja akiitwa Mistah. Akiitwa nani? Mistah. Sasa ilipotokezea mtihani ule wa mama Aisha, yeye ndo akawa kashika bango anasema kwamba mama Aisha kazini. Sayyidina Abubakar akakasirika mno, akasema sasa hivi simpi msaada wowote. Ile nini wanasema shukrani ya nani? Ya punda mateke, au sio? Simfanyii msaada wowote na mwache kama alivyo. Sasa bado ikateremka aya ya Mwenyezi Mungu, Mtume siku hiyo akasoma fa'afu, sameheni, wasfahu, wachieni, ala tuhibuna an yaghfira Allahu lakum, hampendi Mwenyezi Mungu kusameheni nyinyi. Ikabidi Sayyidina Abubakar asamehe, akaona ile aya kama inamhusu yeye, kwa hivyo akamsamehe Mistah baada ya makosa yote yale makubwa. La sita, man aghna nnas, yupi tajiri wa watu? Akajibiwa alabdu alladhi idha utiya radhiya, yule mja anapopewa anaridhika au yakna, anatosheka. Huyu ndo tajiri wa watu, sio lazima kuwa na mamali mengi. Laisa alghina an kathrati alard, inna alghina ghina an-nafs, utajiri ni utajiri wa moyo. Na mtu wa mwisho man afqaru nnas, nani fakiri zaidi wa watu? Akajibiwa Nabii Musa, sahibu safarin, mtu wa safari. Na Nabii Musa, ili swala la mwisho lilikuwa linamhusu kwa sababu kahangaika sana Na Mayahudi mashariki na magharibi. 40 sanatan yatihuna fil ardh, miaka 40 ilikuwa wanatangatanga katika ardhi Mayahudi, mara wameenda kusini, mashariki, wamepewa manna wasalwa, hawataki, wanataka kulima vya ardhini, ili mradi na wao shukurani zao zilikuwa ndogo. Kwa hivyo tujitahidini, nafikiri nilozungumza yanatosha. Bado hujalijua la saba, man afqaru nnas, nani fakiri zaidi wa watu? Sahibu safarin, mtu wa safari. Mtu wa safari ndo nasema fakiri wa watu, kwa sababu wanazuoni wanasema algharibu a'ma walau kana basiran, siku zote mgeni ni kipofu hata kama akiwa anaona. Ukienda katika mji wa watu huyajui mambo ya watu mpaka wenyewe wakuongozi wakusaidie, na kama hivyo. Wayundabu at-ta'khiru lis-suhuri wa hakadha at-ta'jilu bil-futuri wa kathratu al-khairati wal-ihsani wa habsu 'abdin hadhara al-lisani wa qad yafturu al-insanu fi idkhalihi fi kulli al-maqiti al-jawfi au ikhrajihi illa ma'a al-ikrahi wan-nisyani li shar'ihi bil-'adli wal-ihsani. Namalizia kwa hapo leo, sema wayundabu at-ta'khiru lis-suhuri, ni sunna kuchelewesha kula daku, si mnajua ndio alivyosema Mtume, wa minas sunna ta'jilu al-futuri wa ta'khiru as-suhuri. Katika sunna ni kuharakisha kufutari na kuchelewesha kula daku. Ina maana sie Waislamu wengine huwa tunasema mimi siwezi kula daku. Jibidiishe kula daku kwa sababu ni sunna. Ukifata sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni bora. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema nini? Tasaharu, kuleni daku, fa inna fi sahri baraka. Katika daku kuna nini? Baraka. Na daku si lazima kwamba uweke sahani kubwa ya wali kwa waliopenda wali au mimi niweke sahani kubwa ya boga, sawa? Daku hata ukila koko tatu za tende, ukinywa maziwa, ukinywa maji, vile vile tusisahau sunna nini ya kufutarisha. Ukimfutarisha mfungaji kwa tende au maziwa au maji, unapata fadhila kubwa, unapata thawabu kama zake yeye, na Mwenyezi Mungu anakupa wewe. Kwa hivyo inakuwa mambo yako mazuri, sawa? Na ukialikwa kufutari usiwe mroho ukala msikitini au ukala njiani, ukale kule ulikoalikwa, usali sala ya magharibi wapi kule, sawa? Ili usiwe mchoyo ukamkosesha mwenzako. Kwa hivyo wayundabu taakhiru lisuhuri, ni sunna kuchelewesha kula daku, wa hakadha, na kama hivi taajilu bilfuturi, kuharakisha kufutari, wa kathratu lkhairati walihsani, na kufanya kwa wingi mambo ya kheri na ihsani. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika huu mwezi wa Ramadhani, man taqarraba fihi bi khaslatin min alkhairi, atakayejikurubisha kwa jambo dogo la kheri katika mwezi wa Ramadhani, kana kaman adda faridhatan fima siwa, anahesabika kama kafanya fardhi. Wa man adda faridhatan fihi, atakayefanya fardhi katika Ramadhani, kana kaman adda 70 faridhatan, kama alifanya fardhi 70. Wa huwa shahru sabri, nao ni mwezi wa subira. Wasabru thawabuhu aljanna, na subira malipo yake ni pepo. Wa shahru almuwasa, mwezi wa kuhurumiana. Wauzaji masokoni wanapandisha vitu bei. Kama mimi mpenda maboga, kama lilikuwa linauzwa 2000, sasa hivi utakuta 3000, 4, 5 linapanda tu, sawa. Na kina mama wengine wanauza nguo humu kwa ajili ya sikukuu. Kwa hivyo tusikomuane. Usitake kila kitu pesa tu, taka thawabu za nani? Za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa kathratul khairati, na kuzidisha sana mambo ya khairi, wal ihsani, na hisani. Wa habsu abdin, na mja ajizuilie hadhra lisani, na ropoko la ulimi. Usije ukasengenya katika Ramadhani, ukagombanisha watu, ukaona sema uongo, unaapa viapo vya uongo na hivyo. Wa habsu abdin, na kujizuilia mja hadhra lisani, na ropoko la ulimi. Waqad yaftiru linsanu, huenda akafungua mja fi idkhalihi, kwa kuingiza kwake, fi kulli mlaqiti aljawf, kwa kila sehemu zilizokuwa wazi, mdomoni, puani, sehemu za siri na kama hivyo. Pengine tutolee mfano tu, umeshikwa na koho, lile koho likaja mpaka hapa kwenye ulimi, ukaligusa hiyo, tamu ile na chumvi chumvi, ukilimeza ushafungua, ukilimeza ushafanya nini? Ushafungua, uliteme, sawa. Au mtu ukajitia kidole kwa makusudi, kishafungua. Kwa hivyo inatakiwa tujiepushe.
Waqad yaftiru linsanu fi idkhalihi fi kulli almaqiti aljawfi au ikhrajihi au kutoa, illa maa alikrahi, pengine mtu kashikiwa mtoto wa bunduki, usipokula na kuua. Kwa hivyo pale utakuwa unajihami nafsi yako, illa maa alikrahi, isipokuwa kwa kutezwa nguvu, wanisiani, na kusahau. Mtu aliyesahau pengine alikuwa anakula kisha cha zabibu akala ikabakia moja, akakumbuka, kumbe mimi nimefunga. Sasa ukiimaliza ile moja utakuwa ushafungua, lakini zile nyingine we kakulisha Mwenyezi Mungu na kukunywesha kama ulikunywa, sawa. Pale unapokumbuka kwamba mie nimefunga, basi pale tena usije ukatia kitu. Kwa hivyo unapokuwa umesahau unafanya nini? Unasameheka. Illa ma'al ikrahi wan nisyani li shar'ihi, sheria yake Mwenyezi Mungu, bil adli, iko kwa uadilifu, wal ihsani, na wema. Nini namalizia, Imam Al-Ghazali anasema hayatul qalbi ilmun faghtanimhu, uhai wa maisha yetu ni elimu, faghtanimhu, basi tuikimbilie. Wa mautul qalbi, na kufa nyoyo zetu, jahlun, ni ujinga, fajtanibuhu, tujiepushe nao. Wa khairu zadi, na bora ya zawadi, taqwa, ni ucha Mungu, fazidhu, tuzidishe. Kafaka, yametosha hayo, bima waadhtuka, niliyokupa mawaidha kwayo, fattaidhhu, basi waidhika nayo. In saaltum an ilahi fahuwa rahmanur rahim, au saaltum an nabii fahuwa insanun adhim, au saaltum an kitabi fahuwa quranun karim, au saaltum an aduwi fahuwa shaitanun rajim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni dukani kwetu Royal Perfume and Cosmetics Shop, ambapo utajipatia bidhaa zetu original za brandi mbalimbali kama Five Star, Rasasi, Al Rehab, Lattafa, zikiwa ni perfumes, body spray, air freshener, body splash na nyingine nyingi. Na katika kipindi cha mwezi huu mtukufu wa Ramadhan kutakuwa na ofa mbalimbali katika bidhaa zetu zote. Duka letu hili linapatikana Mkunazini, karibu na msikiti Barza, opposite na Chavda. Kwa mawasiliano zaidi wasiliana nasi kwa namba 0658427994. Tunawatakia Ramadhan Karim.